Sasa nikamwambia jamani, nimewakosea nini? Nyie ndio wakorofi, mmemfuata huyu binti nilikuwa nacheza naye, mmemuingizia vurugu, lakini nashangaa leo hii mnataka mnivamie tena mimi mnipige. Sababu ni nini? Nimewakosea nini? Niambia hapana. Wewe hamna, ondoka humu, ondoka. Nikamwambia siondoki. Siondoki. Yaani kama nataka uniondoke humu na nyewe mnaondoka na disco linafungwa. Akaniambia hapana, ondoka, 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 ondoka. Nikamwambia nyie hamnijui nyie. Akasema leta ukorofi. Mmoja akaniponda kwa chupa, nilikuwa nimeidaka. Unaona? Baada ya kuishika chupa, nikaikanyaga chini, nikaisigina. Unaona? Nikamwambia jamani, sitaki ugomvi na nyinyi. Kama mnafunga fungeni tuondoke wote. Hachezi mtu hapa. Wakaniambia hapana, hapana. Nikamwambia hachezi mtu hapa. Hapana, hapana. Kilichotokea niliruhusu upepo. Nikatengeneza kimbunga mle. Niliwakanyaga watu. Niliwakanyaga watu. Yaani ndio tukio ambalo tena ambalo nilifanya ambalo bado nalikumbuka hadi leo. Niliwaumiza watu sana. Unaona? Muda huo nilikuwa bado nipo shule. Inatakiwa kesho alfajiri niamke niende wapi? Shule. Unaona? Hizi taarifa zikafika wapi? Shuleni. Unaona? Bado nilikuwa bado nipo form 3. Sababu
Hiyo ilikuwa disco gani hapo? Eneo gani ilikuwa?
ya mimi nimesomea sehemu moja Sengerema panaitwa Mbugani. Ya.
Disco ilikuwa huko huko.
Iko huko huko. Ni ukumbi kabisa ambao wanatengenezaga ma party siku za nini? Za Jumapili.
Ulikuwepo zamani.
Ya.
Siku hizi haupo.
Upo hadi sasa.
Unaitwaje?
Unaitwa nani? Ni ukumbi yani umepewa jina la mtu ambaye ni Luiza. Ya. Unaona? Sasa baada ya kufanya hilo tukio nilikuwa nimefika shuleni, bado nipo nani form 3 muda kwa sababu nimekwambia nimerudi nyuma kwanza. Unaona? Nipo form 3 baada ya kutenda hilo tukio nilikuwa nimefika hadi shuleni kwamba fulani katenda hiki na hiki na hiki na hiki. Wakasema wanifungie wapi? Ofisini.
Nani?
Ndani. Wakawa wameniweka ndani. Sasa wakujua waliomweka ndani ni nani? Wakawa wameniweka ndani. Baada ya kuniweka ndani, nikawa nimeondoka, nikatoka mle. Unaona? Walipokuja nani kufungua wakunikuta mle. Yaani lengo walikuwa wamefunga wakawaita nani polisi waje wanichukue nipeleke. Unaona? Kwamba wakanifungia nimetenda tukio kama nani tukio fulani, nimeharibu vitu vya mtu. Unaona, kwa sababu nilivuruga mle viti nini nikaharibu haribu. Unaona? Baada ya kunifungia wakunikuta tena mle, mimi niliondoka. Unaona? Baada ya kuondoka nilikaa kama wiki moja sijagusa shule. Nilipokuja kugusa shule, hakuna mtu atanigusa wala kunisemesha jambo lolote. Nikasoma kwa uhuru. Yaani ilifikia hatua walimu wananiogopa, wanafunzi wananiogopa, hawatamani hata kuniona wala kunigusa. Wakisema kwamba fulani kaingia kwenye zali, wananitoa pembeni, wananiambia tangulia ofisini. Nikienda ofisini mimi hawanigusi, wanawapiga wengine tu, mimi narudi. Unaona? Yaani ilifikia hatua ndugu zangu, rafiki zangu, jamaa zangu wakawa wananiogopa kwa yale matukio ambayo kwanje nilikuwa nayafanya, matukio ya uuaji, matukio yani kuwazuru watu pasipo nini? Pasipo hatia wala sababu zozote. Unaona? Ni kwa sababu ya ile roho iliyokuwa imewekwa wapi? Ilikuwa imewekwa ndani yangu. Unaona? Unaona? Sasa baada ya kutamani kuishi kule tena ni kuzimu, kwamba nirudi bora nikaishi wapi? Baharini.
Hiyo ni tunarudi sasa katika tukio ambalo pale waganga wale wameuliwa, yule na wasaidizi wake ambao wanataka wakutoe nani kafara
Yeah. Baada ya kurudi kule, sasa nikasema nitaishije kule wakati mimi nipo huku duniani, natakiwa niishi duniani na kule nifanyeje? Na kule niishi, naishije? Unaona? Nikawa nimeenda kule, nikawaomba, naomba mtu mmoja akaishi kama mimi, ila mimi naishi wapi? Naishi huku. Unaona? Yaani aishi kwa sura yangu, kwa matendo yangu. Ila sasa wakawa wamemuweka mwanamke ndo aishi kule. Yaani akaja mwanamke mwenye roho ya kike, lakini akavaa umbo la nini? La mwanaume ambaye ni mimi.
huku duniani.
Ya huku duniani. Unaona? Yaani kwa yote niliyokuwa nayatenda, yeye ndo akawa anafanyaje? Anayatenda. Mimi nikarudi kule, mimi nikabaki kama muagizaji tu. Unaona? Nataka kitu fulani. Kifano nataka nitengene, nataka damu za watu katika ghala letu zimepunguka. Unaona? Yule mtu ndo atafanya matukio kule. Wanaleta nini? Wanaleta damu. Unaona? Sasa mama yangu akawa amenani ile roho ya huruma ikamrudia. Unaona? Baada ya roho ya huruma kumrudia, kwamba nani wamenipigia simu. Wasijue kwamba wanampigia yule jini ambaye nimemweka duniani aishi, kwamba arudi wapi? Nyumbani.
Haijakata
Arudi nyumbani. Sasa baada ya kurudi yule nani ile jini nyumbani, likaanza kuishi pale nyumbani.
nyumbani kwenu,
Nyumbani kwetu. Mimi naishi baharini, lakini nakuwa na mcontrol yule. Anaishi, nataka uishi hivi. Nataka uishi hivi. Rafiki zangu ishi nao hivi. Unaona? Usiwachukie wala usiwafanyie kitu chochote. Uishi kama nilivyokuwa nafanya, naishi mimi. Wakawa wamemruhusu yule jini aishi wapi? Nyumbani. Sasa nikaona hili ni tatizo. Kwa nini huyu akaishi nyumbani? Huyu sio mimi. Siku moja anaweza kuna nini kugeuka huyu, siku moja akarania akazuru familia ya akaita mazao kwenye familia yangu.
kaleta madhara.
Wale nani majini walikuwa nao kanizuia, akasema hapana, hawezi kufanya tukio lolote. Unaona? Huyu mwache tu aishi kule. Kwa kama uliamua kuishi yeye aishi kama wewe, mwache tu kule. Unaona? Kweli kwa nimemwacha, ila akaanza kufanya matukio.
Ambayo ilikuwa inaniumiza mimi kwenye familia yangu. Unaona? Yaani anakuwa anamtengenezea mama mikasa ambayo ni ya kushangaza sana. Unaona? Inafikia wakati, unaona, mama yangu kifano, kuna kipindi mama aliamka baada ya kwamba akakuta damu zimetiririka kutoka kitandani kwake, zimeshuka, yani nyayo za damu miguu, kama mtu alikuwa anakanyaga anaacha alama za damu, anaacha alama za damu zimetiririka kutoka kwenye chumba chake hadi kwenye chumba changu napolala mimi. Unaona? Sasa hiyo tukio lilikuwa limemshangaza mama. Akawa amemfuata yule ambaye ni jina kizani mimi, akamwambia umeanza tabia zako za nyuma tena wakati nilishakuzuia. Unaona, nimekurudisha hapa uishi kwa sababu mwanangu nakupenda. Kwa nini umefanya hivi? Unaona? Sasa kile kitendo mimi kinaniumiza nilikokuwa kule kuzimu. Namwambia kwa nini mmemruhusu huyu afanye hivi? Kwa nini anaiogopesha familia yangu? Mnataka mimi familia yangu waishije? Unaona? Unataka waishi kwenye wasiwasi? Eh? Akaniambia hapana, anachokifanya hicho anataka yule mama yako. Yaani sisi kwa sababu tulishakwambia yule sio mama yako. Yaani anataka yani amuondolee kiu zaidi ya mama kutokupenda wewe. Unaona?
Kuchukie.
Nichukie. Yaani jumla mimi niendelee kuishi kuzimu tu ili wasitafute nani kwamba tumsaidieje huyu, wanisaidie wanitoe kule. Yaani lengo hawakutaka mama yangu anisaidie. Atakapopata ule ufahamu wala nipeleke makanisani waniombee, wanifungue. Hawa mimi lengo wakafanyaje? Wakamtibu. Unaona? Wanitibu mimi sasa pasipo kujua. Wakampeleka kwa mganga mmoja, alikuwa ni mdada, alikuwa anaitwa Ashura.
Alikuwa wapi huyo?
Alikuwa ni Kakobe, sehemu moja pale Kakobe. Ipo Sengerema huko huko. Unaona? Wakawa wamempeleka yule jini, wakijua ni nani? Ni mimi. Unaona? Tena ni dadangu alipiga simu, alimpigia yule jini akijua ni mimi kwamba nimepata mganga sehemu fulani, njoo anakutaka. Nikawa nimewambiaje kama anaenda kwa mganga naomba asionyeshe action yote. Atulie hivyo hivyo. Unaona? Yaani atulie hivyo hivyo, sitaki muaumize ndugu zangu. Unaona? Yaani sitaki muaumize ndugu zangu. Akienda ake hivyo hivyo. Unaona? Akawa amepeleka, wakampeleka yule nani? Yule jini kule.
Kwa Ashura.
Ya, kwa Ashura. Sasa Ashura akaanza kutengeneza dawa zake. Kila anachokitengeneza mimi nakiona. Anatengeneza dawa zake ili apandishe jini liliomo ndani ya nani? Ya Gaspar, kwa sababu kujua lile ni jini.
Ina maana uwezo wake pia ulikuwa ni mdogo wa uganga huyo Ashura.
No, yani alikuwa na uwezo mkubwa lakini alikuwa hana uwezo wa kunizidi, ila mimi nilimpotosha nini akili zake ajue huyu ni nani? Ni Gaspar. Asije akashtukia pale. Unaona? Kwamba kumbe muda wote wanaishi na jini. Hapana, nilikuwa nimemuondolea nini ule zile fikira zake asije akatambua kwamba ni 1 2 3. Unaona? Ile mizimu yake nilikuwa nimepunguzia nini nguvu, uweza, unaona, wa kutabiri zaidi. Unaona? Sasa baada ya nani akawa ametengeneza mbila yungu kama zifahamu. Kuna madawa fulani hivyo wanaita mbila yungu.
Sijafahamu.
Yaani wanakuweka kwenye shuka, wanakufunika shuka mwili mzima, shuka nzito. Wanachukua maji ya moto yaliyotokota kabisa yametoka kwenye nani, kwenye moto. Wanachanganya na dawa, afu wanaweka chini ya miguu yako ukiwa umekaa hivi. Wanaanza kuzungusha ule mvuke.
Au ndo nyungu
Nyungu hizo hizo wanaongea wanaonyesha ni nini nyungu. Wakaanza kuzungusha mle, lengo wanataka waite lile jini litoke.
litoke. Walihoji.
Walihoji kwamba we ni nani na ulipo hapa kwa malengo gani na unamtaka huyu wa nini? Unaona? Sasa lile jini baada kwa kila unachokifanya lenyewe inabaki kutikisa tu na kunguruma tu. Wanajua yani labda limepanda sasa, limepanda. Yani alifanya vile hadi alichoka akasema hamna, mrudisheni kesho tutaendelea. Unaona? Yani mimi ndio yani niliwazuia staki huyu jini afanye hiki na hiki, ya apande, aseme chochote. Kwa sababu kama nani kutenda yani lingefanya tu kila jambo pale ungeshangaa. Kuzuru au kuua. Unaona? Kwa sababu mwanetu tena, unaona?
Jua tayari usio mwanetu tena.
Kwa sababu aliyekuwa pale alikuwa ni jini. Heri hata ningekuwa na mimi, ningekuwa na ile roho ya huruma. Unaona? Ndio maana nikawazuia nikamwambia sitaki 1 2 3 lifanyike mbele ya ndugu zangu. Unaona? Kesho yake tena asubuhi kazi ikaendelea vile vile. Alfajiri.
Walikurudisha tena au ulilala hapo hapo?
Ya, alilala pale pale kwa mganga.
Yule alilala hapo hapo.
Unaona? Alikaa kama mwezi mzima yuko pale wanatibu.
Yaani mganga kakaa na jini mwezi mzima na hajui.
Mwezi mzima na jui anatibu, lakini matibabu ya kufanikiwa. Unaona? Kila anachokifanya kinashindikana, kila anachokifanya kinashindikana, kila anachokifanya kinashindikana. Mama akawa ameondoka. Unaona, wakasema wamuache Gaspar, waniache mimi, ambie waliache jini lile, pasipo kujua ni jini, wakijua ni mimi. Waniache wapi? Kwa yule mganga. Unaona? Baada ya kuniacha kwa yule mganga, ndio lile jini ikaruhusu lianze kutenda matukio sasa. Limtendee yule mganga.
Kina mama wakiwa hawapo.
Hawa hapo sasa. Kwa sababu wali nani ilifikia tu akasema sasa sisi tunamwacha huku. Akipona tutamchukua, wewe mtibu, afu gharama tutalifanya, tutalipia. Unaona? Nikawa nimemruhusu yule jini aanze kufanya nini? Aanze kufanya miujiza mbele ya yule mama. Siku moja yule dada alikuwa naye ni msusi.
Katoka kaenda kazini kwake kusuka. Kamwacha mdogo wake, akifa mdogo wake. Ile jini nikawa nimeenda mimi mwenyewe. Unaona? Nikawa nimerudisha ile jini lirudi wapi? Mara pake kwanza, kwa sababu nilikuwa ikifikia hatua nikitaka kuja duniani, huyu aliyeko duniani namrudisha kule. Alafu mimi ndo natawala huko, naishi mimi kama mimi sasa. Nimetaka kuishi. Nikaenda mimi kama mimi sasa. Nilipofika nikamkuta yule mdogo wake, nikamuita. Unaona? Nikamuita akamwambia njoo. Unaona? Baada ya kuja nikaanza kuongea Kiarabu tu. Yaani Kiarabu tu.
Kiarabu tu.
Unaona? Kwa sababu nilikuwa na uwezo hadi kuongea nini? Kiarabu. Nikaanza kuongea Kiarabu tu, Kiarabu tu, Kiarabu tu. Wakajua eti limepanda jini leo.
Sasa tulihoji.
Leo jini limepanda tulioje. Akamuita yule nani, yule mganga yule, akampigia simu. Akawa amekuja. Baada ya kuja akasema leo tunafanyaje? Tunamhoji sasa, tumhoji. Limepanda. Naongea Kiarabu tu, Kiarabu tu. Yaani
Lakini ulikuwa unafanya, unajua unachokifanya.
najua anachokifanya.
Na lengo lako unalo.
Na lengo langu ninalo nalifahamu.
Haijakata.
Unaona? Naongea Kiarabu tu. Sasa yule nani akawa nani muongee Kiswahili tuelewane. Unaona, akaanza kuhoji nyinyi kina nani? Nikaamua sasa kuongea mimi mwenyewe. Unaona? Kwamba mimi ni nani? Nikajitambulisha mimi ni Sharifu. Kwani upo ndani ya huyu nani? Akamuuliza, akawa ameniuliza kwani upo ndani ya huyu kaka unataka nini kwake?
Hapo umejifanya umepandisha.
Ya kawaida.
Lakini upo kawaida.
Nipo kawaida. Kwa nini upo ndani ya huyu kaka unatafuta nini? Nikamwambia mimi huyu kaka nimempenda. Nataka aishi kwangu. Huyu ni mtoto wangu, ni miliki yangu, mwambie mzazi wake. Nikamwambia kabisa kwamba yani nilimwambia mwambie mama yake na baba yake kwamba huyu sio mtoto wao. Mimi mwenyewe ndio nafanyaje? Naongea muda huo. Kwa nini naongea vile? Ni ile roho inanipeleka mimi pale. Nimekwambia toka mwanzo kwamba ulikuwa na lengo lao wanigombanishe na wanadamu, niwachukie, nizidi kuwatendea matendo ya nini? Ya ajabu. Ya. Sasa kwamba mimi si mtoto wa wale nani, wale mama na yule baba. Mwambie kuanzia leo asifuatilie maisha yangu, aachane na mimi. Unaona? Wakija hapa muambie waachane na mimi, nitawazuru. Unaona? Baada ya kuambia hivyo nilikuwa nimemfungua sasa yeye. Ni kwa sababu mwanzo nilikuwa nimekwambia kwamba nilikuwa nimemfunga ufahamu wake, nilikuwa nimemfungua ili aone mambo yote yanayoendelea. Unaona? Nikawa nimemchukua, nikampeleka kuzimu mimi nilikokuwa naishi.
Huyu ni nani umempeleka kuzimu?
Yule mganga Ashura nikampeleka kule.
Bila yeye kupenda.
Yeah, nikawa nimempeleka, nikawa unapoona hapa mimi ndio mmiliki wa hili eneo. Unaona huu ufalme wote, mimi ndio mtawala hapa. Sasa kawaambie. Sasa kama niliwakuta watu wana nani, wanasali muda huo. Takibiri, kama unasikia takibiri. Ulikuwa ni muda wa takibiri. Muda wa takibiri ni muda, yani ukisikia takibiri, yani ni muda ambao kuna tukio fulani linataka kutendeka. Hasa ilipigwa ndani takibiri kwa sababu walijua mfalme anakuja na mtu ambaye anataka amtambulishe pale. Wakawa wamebaki wote wanaabudu. Unaona? Nilipofika pale nikamwambia unaona watu hao wanavyoninamia hapa, mimi ndio mmiliki wao hapa, mimi ndio nawatawala. Kawaambie wazazi wangu mimi sio mtoto wao, mimi ni hekalu langu liko huku, ili sio hekalu langu mimi, kwamba mimi nachangamana na wanadamu, hapana, mimi ni jini. Unaona? Baada ya kumtaarifu vile, niliporudi aliwaeleza wazazi wangu. Toka siku hiyo ndo wazazi wangu walinichukia kabisa.
Toka siku hiyo
Toka siku hiyo wakanichukia kabisa. Hawataki hata kusikia habari zangu. Hawataki kabisa kusikia habari zangu.
mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi. Unaona, hadi sasa hivi. Wakawa wamenitelekeza kwa mganga, wakawa wameniacha. Babu yangu, kiza baba yangu, akawa amenipigia simu, akaniambia eti ninatakiwa mimi niwe mganga yangu.
Babu yako
Akaniambia nimeongea na mizimu. Nimeongea na mizimu, wewe unatakiwa uwe nani? Uwe mganga. Kwa yote unayoyatenda hayo, mizimu inakucontrol wewe nani? Uwe mganga. Nikamkubalia babu, haya kama uganga atafanya. Unaona? Akawa ameniita, akanunua zile bangili za kiganga, akanunua macheni, akanipeleka kwenye mitambiko makaburini. Akawa amenitambikia, akanenea maneno yake kwamba unatakiwa uwe mganga, utumike katika nini? Hali ya uganga. Unaona? Baada ya pale nilipotoka, vile vitu vyote nikaenda nikavitupa chooni. Alivyonipatia babu kwamba ni vya waganga. Eti kwamba waganga watakiwa vae hiki hapa, watende hiki hapa. Nilikuwa nimechukua ile nikatupa wapi? Nikadumbukiza chooni. Unaona? Kwa sababu niliyadumbukiza kwa sababu gani? Sikutaka mimi kuchangamana sana nani na wao. Ya, ndio maana nilikuwa nimefanya, nikawa nimeyatupa. Unaona? Baada ya pale ndio nikawa nimerudi tena huku Mwanza sasa. Nikawa nimerudi huku Mwanza. Baada ya kurudi huku Mwanza, nikawa nimeamua, yani baada ya kurudi huku Mwanza, nikawa nimemwamuru sasa yule alikuwa anaishi ndani yangu atawale hapa.
arudi, kwa hiyo
Ya, mimi nirudi kule kule wapi? Baharini. Unaona? Kuna saluni moja iko nani? Inaitwa Ebeneza, ipo pale nani Kitangili. Unaona? Akawa nikawa nimeamuru kaombe kazi pale, ukafanye kazi wapi? Ukafanye kazi pale.
huyo jini
Ya. Yaani lengo kuu Ujiegeshe wewe pale kikazi, unaona?
Kama wewe.
Uwe kama ya kama mimi, unaona?
Kama wewe yani. Ila wewe unarudi kule baharini.
Sasa kuna ndugu yangu anaishi India, shangazi yangu. Anajua pale Kitangiri ndo nani kwake pale. Alikuwa amekuja baada ya kuniona, kuliona lile jini akajua ni mimi, akanipenda. Akasema njoo tuishi pamoja. Unaona? Lakini mimi yule jini baada ya kukanyaga pale, yule alikuwa ni mwana maombi.
Huyo mama.
Yeah, yule shangazi yangu alikuwa ni mwana maombi, anaomba sana. Unaona? Baada ya kukanyaga pale, akawa amenani, yani lile jini lilikuwa limechukia, likamchukia yule. Yaani halitaki kufanyaje? Kumuona. Lilikuwa limemchukia. Sasa yule nani shangazi akamwambia nani mdogo wake kwamba huyu si bure huyu, kuna kitu ndani yake. Mbona tu aliponiangalia amenichukia hivyo? Lakini akaonyesha upendo zaidi nani ndani yangu.
Huyo shangazi.
Yeah, hanionyeshe, yani anajua ananionyesha mimi, kumbe ni lile nini? Lile jini ambalo nimelileta kuishi wapi? Duniani. Unaona? Akawa ameonyesha ni upendo zaidi. Unaona? Sasa shangaza kwa msemaje? Yani waanze kuwa wanapiga nini? Maombi. Waendeleze maombi ya mfululizo pale nyumbani. Lengo ameniona mimi nina kasoro ndani yangu. Anataka aitatue. Unaona?
Kupitia maombi.
Kupitia maombi. Unaona? Sasa baada ya kufanya vile, yani ile ikifika saa 1 ndio muda wa maombi, lile jini linaondoka. Unaona?
Yaani mwili wako ukawa unaondoka pale.
No, ni jini ambalo nimeleta linaishi duniani, mimi tayari nishaondoka naishi baharini. Unaona? Ndio lilienda pale kuishi kwa shangazi yangu. Limevaa umbo langu akijua ni nani? Ni mimi.
Yaani kote huko mimi nimeelewa. Nachojiuliza, ikifika saa 1 wakati wa maombi, jini linaondoka. Ina maana ndio ulikuwa unaondoka, ule mwili wako unaonekana unaondoka pale.
Yaani sio kwamba mwili wangu unaondoka, linaondoka maeneo ya nyumbani pale. Unaona? Ili malengo na kusudi lake yale maombi yakipigwa lisiwepo pale. Yeah. Kulikuwa na ofisi ya baba mdogo, ilikuwa linaenda kule kufanya kazi kumsaidia baba mdogo. Unaona? Sasa kwa najiuliza mbona huyu saa 1 hapendi kuomba, inapofika saa 1 anaondoka.
Kwa nini?
Kwa nini? Sasa kwa nani siku moja akasema kwamba tutamfungia ndani. Huyu tutamfungia ndani tumkomeshe, lazima tuombe naye. Unaona? Sasa siku amepanga umfungie ndani. Ile kweli siku ilifungaga milango, wakaifunga yote. Wakawa nani? Mimi nilikuwa nimemwambia usifanye kitu chochote, baki humo humo. Unaona? Usiondoke. Unaona? Ukiondoka hapa watajiuliza nani umepitaje, utaniletea madhara mimi. Baki hapo hapo. Sasa nikawa amesema mimi siwezi.
Yeye akawa anakataa huyo jini.
Akata mimi ya. Wakianza maombi hapa, mimi naweza kupotea hapa, wakashangaa wote hawa, mimi siwezi. Nikamwambia haya, nakuja mimi mwenyewe, wewe rudi. Nikawa nimekuja mimi mwenyewe sasa. Ili lengo akianza kupiga maombi, niwepo nirudi katika hali yangu ile, wasije wakashangaa kwa nini huyu ametoweka. Unaona, kwa sababu nilijua tu yule atatoweka. Kwa sababu jini linapoanza kuomba atapotea. Unaona, atawashangaza hawa. Watafikia tena Gaspar amekuwa hivi. Sikutaka ile hali nao waijue. Unaona? Nikawa nimerudi mimi mwenyewe. Hiyo siku akaanza kuomba, wameomba, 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 wameomba. Sasa kuna mdogo wangu mtoto wa shangaza kama niwekea nani Biblia kifuani. Sasa kile kitendo cha kuniwekea Biblia kifuani ikawa hatari. Afu nikawa hatari, yani nilipandisha ile mashetani yakapanda kichwani. Nikaanza kuongea vitu vya ajabu. Unaona? Ninachokiongea mimi nakielewa na ninachokifanya nakielewa, nikijaribu kujizuia nashindwa. Kwa sababu zile nguvu nilikuwa nimewekewa. Kila ninachokiongea nakielewa, lakini kujizuia nafanyaje? Nashindwa. Unaona? Nilikuwa napenda kufuga kucha, nilikuwa na kucha ndefu sana. Mikono yangu yote. Yaani nilikuwa na kucha ndefu sana. Sasa hivi vigae hivi. Unaona? Nilikuwa nikivishika hivi vigae. Yaani vina tatu, yani unashika chini ya vinani vigae hivi, ukivuta hivi, unang'oka nacho.
Vigae vya chini hivi.
Yeah, unang'oka nacho kwa kucha. Wakati natakiwa kucha zako zikatike, lakini kucha zangu zilikuwa zikatiki. Nikivuta hivi nang'oka nazo, nang'oka navyo, nang'oka navyo, nang'oka navyo. Sasa kwa nishangaa huyu ni mtu gani huyu?
Mbona sio wa kawaida?
Sio kawaida. Wakaendelea kuomba, wakaendelea kuomba, wakaendelea kuomba. Wakaendelea kuomba. Nikawa nimetulia. Nikaketi kama nimefunguliwa, nikatulia.
Ukawa kweli umefunguliwa.
Yeah. Nikawa nimetulia. Unaona? Sasa shangaza kama amempigia simu baba, akamwambia mimi nataka niishi na nani? Na Gaspar. Akaambiwa huyo haumuwezi. Gaspar haumuwezi.
Iko vizuri?
Gaspar
Haijakata. Haijakata. Mimi sikuamini wewe.
unaona?
Mzee akasema
Kwamba Gaspar umwezi, Gaspar achana naye. Akawa nanishangaza, akamwambia hapana, mimi Gaspar nitamchukua nitapeleka wapi? Nitampeleka India. Nataka nikaishi naye huyu. We muache, mimi nitakaa naye. Akamwambia hamna, mimi huyo namfahamu huyo mtoto. Muache. Unaona? Sasa wazazi wangu hapo wanaishi Sengerema. Shangaza akasema twende Sengerema. Unaona? Tulikuwa tumeondoka naye kwenye gari lake. Tumefika kule baba akaning'ang'ania akasema huyu hauendi naye.
Baba.
Ya, shangaza akasema hapana, niache niende naye. Baba ananijua moto wangu ulivyo. Ndio maana hakutaka mimi nikaenda nani na shangaza, alijua tu nitamfanyaje? Tamtia nia sala. Unaona? Hapana, Gaspar huondoki naye, niache niishi naye mimi.
Kipindi hiko ndio alikuwa kufukuza
Kesha nifukuza, ila shangaza ilirudi na mimi kule. Lengo tu alitaka mimi aniombe nini? Msamaha. Mambo yote yaishe. Ila baba yeye lengo lake alikuwa anataka nikinani pale aniambie niondoke, nitoke.
wazazi.
Niende napopajua. Unaona? Shangaza akaning'ang'ania, baba akasema haya, mchukue mpeleke. Akawa amenileta. Na baada ya kuleta kwa nilikuwa naendelea maombi. Kadri unavyoendelea maombi ndio mimi matukio yanazidi kuwa ajabu. Mashetani hao ambao majini wakawa wananijilia live zaidi. Yaani wanatokeza kabisa, tunaanza kutembea nao njiani hivi. Unaweza kuniona mimi natembea na mtu hapa, tumeambatana hivi, ukadhani natembea na mtu wa kawaida, kumbe natembea na jini. Unaona? Lengo alikuwa ananiwekea ulinzi. Mimi wanazidi kuniwekea ulinzi ili wasije wakanichukua.
Kipindi hiko sasa hujarudi tena kule.
Sijarudi sasa nani huko. Kwa sababu ya ilishindikana.
Ilishindikana kurudi.
Umeona? Wakaendelea kuwa wananiombea hivyo, wanaendelea kuniombea hivyo, wakaendelea kuwa wananiombea hivyo. Yalikuwa yanakuja live kunichukua, wanirudishe wapi? Wanirudishe kule. Yaani jini anakuja live hivi, unaonana naye, mnaongea, anakushika mkono kukuvuta. Ila anakushika tu hivi mkono kukuvuta, anapigwa shoti, anakuacha. Anakimbia. Unaona? Wakaanza kunipeleka kwenye makanisa sasa kuanza kuombewa. Unaona? Kuna makanisa ambayo siwezi nikayataja kwa hekima ya Roho Mtakatifu. Wakanipeleka Living Water kule, no. Nimesema sitayataja sana kwa sababu ya hekima ya Roho Mtakatifu sije. Ya, wakanipeleka, nimepelekwa sasa kwa wachungaji wengi. Kila anayeniombea anashindwa. Kila anayejaribu kuniombea anashindwa. Unaniombea leo usiku nakufuata. Unaona? Unaniombea leo usiku nakufuata, kwa sababu nilikuwa na watu majini kama 70 ambao wananiwekea nini? Ulinzi. Ukiniombea nakufuata, nakwambia kitu unachokitaka kukifanya sio kizuri, achana na mimi, nitakuumiza. Unaona? Nikikwambia hivyo tu yani kitendo cha nilikuwa nikimwambia vile, anampigia shangazi yangu anamwambia hapana, sitaki huyo mtu umlete tena kanisani kwangu.
Okay, sawa. Sasa ulienda kwenye makanisa kadhaa kuombewa, si ndio? Nieleze taratibu. Kanisa la kwanza ulienda, hata kama hautotutajia, japo mimi sikuona shida. Utuambie bana, baada ya kuombea usiku mlivyomfuata, mkamwambieje, maongezi yalikuwa vipi kutoka pale kanisa linalofuata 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 na mchungaji hivyo hivyo.
Yes. Yaani kwa tunaenda kwenye makanisa yale, tunawaambia. Unaona, nilikuwa ninaondoka na wale wenzi wangu. Tukifika pale namwambia wewe, tunaomba maombi yako unayoyaomba yaache, tutakuumiza. Achana na sisi. Unaona? Achana nani? Achana na sisi.
Inakuwa usiku mnamfuata
Usiku, unaona? Hasa wale wenzangu, Sharifa yule na wenzake wanaanza kumpa vitisho. Unaona? Wanaanza kukufungulia kitu ukaliona tukio kabisa. Jinsi gani wao wanavyotendea wanadamu. Unaona? Sasa kile kitendo kinakuogopesha wewe. Ambaye ni mchungaji, unaogopa, unaona? Ndio maana wanachukua zile hatua za kumpigia shangazi yangu, namwambia hapana, tutaki umlete huyu mtu. Huyu mtu baki naye wewe mwenyewe. Sisi tumuwezi. Unaona? Sasa yameendelea yale matukio, siku moja kweli wakawa wamefanikiwa kunichukua. Sasa ile siku ananichukua, yani niliondoka. Nilikuwa yani hiyo siku nilikimbilia, yani nilivaa kama na kitu fulani kilinivaa, nilikuwa nimekimbia. Kirumba kule, no, Bwiru Maroni. Nilipofika Bwiru Maroni nikaanza kuabudu. Unaona? Kama unavyosali Uislamu. Nilikuwa naabudu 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 naabudu. Ghafla nilikuwa nimepotea. Unaona? Nilikuwa nimepotea yale maeneo, nikarudi wapi? Nikarudi kule. Nilipofika kule, nilikuwa nimekalishwa kwenye kiti. Unaona?
baharini,
Baharini kiti kikawekwa juu ya maji, kile kiti kikaanza kuelea. Napita. Yaani kifano hapa niwekwe, nipelekwe hadi kule nani ng'ambo ya pili, kiti kinaelea juu ya maji hivi. Naenda. Naenda. Alafu na wale mabinti wale ambao nilikuwa natembea nao pamoja na mke wangu wamenizunguka hivi. Wanaimba, wanashangilia, wafanyaje, wamenirudisha tena kule. Unaona? Yaani ile ilikuwa ni kama tafrija fulani nilikuwa naifanya.
wanafurahi.
Wanafurahi kwa nini tena, kwa nini wamenirudisha wapi? Wamenirudisha kule. Unaona, kwenye ufalme wao tena. Siku nilizungushwa sana juu ya maji. Hebu imagine kitu kinawekwa juu ya maji afa kizami. Mnapita juu ya nini? Ya maji. Na wao wanapita wanatembea. Unaona?
Wanashangilia, wanasherehekea, tumemrudisha, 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 tumemrudisha. Unaona? Sasa baada ya kunirudisha kule, huyu mtu akawa amerudi kule jini tena kuishi. Unaona? Sasa ukatokea mvurugano. Nikaanza kutengenezwa vita, huyu jini nani anapigana vita na huyu nani na shangazi yangu. Ili lengo anichukie mimi.
Sharifa.
Ya, anichukie mimi. Unaona?
Shangazi akuchukie.
Anichukie. Unaona?
Niko lakini upo kule.
Nipo kule.
Sasa huku uko vipi?
Aliyekuweko huku sasa yule jini.
Kwa shangazi.
Kwa shangazi. Unaona? Akawa anafanya tafaruki, migogoro. Lengo la kusudi mimi anichukie, anifukuze pale. Kweli ile nani lengo litimia. Shangazi akawa ameniambia kwa sikuhitaji, ondoka wapi? Ondoka kwangu, kaishi maisha yako unayofanyaje? Unayoyajua wewe. Unaona? Sasa kulikuwa na rafiki yangu ambaye nilikuwa naishi naye kama best yangu, tunatembea kila mahali ambapo tutakwenda naondoka naye. Unaona? Nikawa nani ile jini kwa limeenda kamuelezea kwamba kuna 1 2 3, naomba niishi wapi? Niishi kwenu. Kweli baada ya kuna nini kuchukua yule nani yule kaka wamenipeleka kwao, akaniombea kibali, kweli kibali kafanya kikapatikana. Nikaanza kuishi wapi? Kuishi pale. Unaona? Sasa kile kitendo cha kuishi pale, mimi zile tabia zikawa zinafanyaje? Yaani hazinipendezeshi sana, yaani naumia.
Ni hilo jini sasa au wewe hapo?
Mimi nikiwa kule naona yani zile tabia zinazotendeka huku.
Ila unaona. Ikianza giza niambie.
Unaona? Zinazotendeka huku nikawa nafanyaje? Naumia. Kwa nini haya matukio yanaendelea hivi? Kwa nini ni hivi? Unaona? Siku moja tena kuna ajali nilifanya hapa tu. Yaani ni ukiwa kuna sheli fulani hapa ya nani? Ya Lake Zone hapa, sijui ni Lake Zone.